Black Queen, umenipa freestyle hapa, umeniambia kuhusiana na swala la ugali nyanya. Ni kama lilileta negative reaction na positive. Kuna watu ambao wali appreciate ulichokifanya kwa sababu uliamua kuweka black black and white white, na kuna watu wakasema like, ah, dogo ana disrespect wakubwa. Ilikufikia kwa ugumu kiasi gani?
Kikubwa as usual, unajua mimi sikuongea kwa ubaya. Mimi niliongea kwenye lengo ambalo wewe kama umeamua kwamba hip hop ni maisha yako ya ukweli, ule ugali na nyanya ya kula, lakini usiposti kwa sababu mimi unaniharibia mimi. Mimi picha moja niliwaambia na posti 300,000. I mean kwamba napiga picha 300,000 picha moja, kumaanisha mimi picha zangu tano waga napiga milioni. Peji zangu zinajieleza, watu wanaona. Sasa niambie ninavyowekeza hivyo, wewe unakuja from nowhere unaanza kupost unakatakata nyanya ama una nini, watu wote, mimi nimaanisha watu wote, sikulenga mtu mmoja. Watu wote. Kwa hiyo imefika hatua ambayo mimi nasema mimi si glorify poverty. Si glorify poverty. First time nakuja hapa nadhani unaliona, nadhani utofauti mkubwa sasa hivi unauona. Black Queen yule na yule, sababu unafanya business.
Big time.
So kila mtu atachukulia anavyochukulia yeye. Kwa hiyo kama kuna mtu anaona aendelee kufanya hivyo, kila mtu adili na biashara zake. Sasa hivi si na biashara ya mtu yoyote.
You mean business, Black Hongera.
For real, for real. Thank you.
Umeongea hapa. First time unakuja ujanjani, second time na zingine na zingine hazifanani hata moja.
For real, for
Hongera. Na project ni back to back. Tushasikia story toka umekuja Bongo Dar es Salaam, umetoka mkoani, umefanya game ikakupeleka Kenya 254, ukafanya sana pia ukaona like yo, I have to come home. Umekuja nyumbani pia unaendelea kufanya. Kuna kipindi tulikuwa tunawasiliana, kaniambia like kuna mambo ambayo umeanza kuyazungumza na mtu mzima Regent, mzee wa commercial AY, na tuliona pia ukaribu wako na yeye. Sasa hivi hatuoni tena, haupo chini yake na ulikuwa kwenye management yake.
Ah, naweza nikasema unajua Black Queen unaweza ukasema watu wengi wana manage. Utaniona na AY, utaniona na FDQ, utaniona na nani. Wote hao mimi nachokifanya ni my brother. So wanachokifanya ni kuniambia usifanye hichi, fanya hichi. Naipata support yao kubwa sana kwenye engo kubwa. Kwa hiyo watu wasinione kama niko na AY basi wajue ndo wamesainiwa au vipi. No, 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 no. Yule ni brother na tunakaa kwa sababu tunafanya the same thing. So Yeah.
For sure. So na sasa hivi mnawasiliana na Ana play part gani kwenye muziki wa Black Queen?
Kila siku. 100%.
Ukiniambia
Kwenye ushauri ni kama brother ambaye kama amenipa nafasi ya kuwa mdogo wake wa kuzaliwa hata kama sio hivyo. Kwa sababu ya unajua game ina vitu vingi, kwa hiyo namsumbua sana by the way. Yeah.
Mmoja kati ya watu ambao glorify poverty pia ni AY ambaye ni Yesaya. Ni mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kwenda international. Ni mmoja kati ya msanii ambaye ameshaweka rekodi za kimataifa ambazo mpaka kesho hazijafikiwa na msanii yoyote Tanzania. Na kwenye mafanikio you can't mention bro, amefanya mambo noma kabisa. Ndo inspiration pia inatoka huko eh?
100%. Yaani AY mimi namkubali kitambo. Yaani unajua mimi kukutana naye yani ilikuwa kwanza tumekutana yenyewe bahati mbaya tu location ni hivyo, lakini naweza nikasema ni msanii ambaye namfuatilia kwenye engo ya biashara. Yule anafanya biashara bro. Yaani yule anafanya kazi. Kwa hiyo kuna naweza nikasema hali ananiambukiza ambayo inanifanya mimi pia niingie kwenye biashara hiyo hiyo. Ya tofauti na kuchana sana. Yeah.
Tumeona quarrels za wewe na Odong Odua. Jesus on the mic. Zilianza huko zilikuanzia, zikaingia sana mitandaoni na vitu kama hivyo, zikiwa inaonekana maneno yanaruka kutoka upande huu kwenda upande huu. Alikuja 2 weeks hapa Odong, tukaongea naye kuhusiana na hilo swala, akasema like ni kama unatafuta tension, unatafuta kuondoka kutokea kwake na vitu kama hivyo. Sijui kama mmeshawasiliana mkasolve kama kuna changamoto.
Unajua Odong hapa katikati nadhani Watanzania wengi wameona mi ndo female rapper pekee ambaye niko kwenye project zote kubwa.
Big time.
Kwa hiyo katika unajua mimi nikifanya kazi studio siwagi peke yangu na kuaga naita waandishi bora wote. Uzuri nachuaga video. Hakuwa peke yake, yani akiwa anaandika verse shida ilianzia kwa anasema mimi bana ule Black Queen mimi ndo waga namwandikia, unaona? Wakati walikuwa wengi. Afu sio kama anaandika yote na mimi pia naandika. So mimi nilivyosikia ameongea kwenye media afu watu wanaanza kunibull like Yo, yani kumbe unaandikiwa.
Tunasema verse kali, kumbe kaandikiwa.
Sasa mimi ndio maana nikasema Odong ajifunze respect. Nikimwambia arudishie gharama nilizomlisha, hawezi kurudisha.
Siku hiyo mkiwa studio?
Maisha ambayo Kila siku mi Odong nimemlisha hadi yani juzi kati hapa alivyoongea hizo shit ndo nimekata. Sister, sielewi mbona sijai kukutangaza. Sijai kukutangaza na makubaliano yetu si yanasemaje katika kufanya kazi. Mbona wenzako wote hawaongei, wewe kwa nini unaongea? Ndio na mdomo sana na nishaongea naye. Tumemtafuta, nadhani meneja yangu ameongea naye. Nadhani akiongea hivyo kokote tunaongea mengine kwa sababu anazidi kuongea pia naona.
Kwenye kulishana hapo, yeye alisema yeye ndo amekupokea mjini. Umekuja, umetoka mkoa, umefika hapa, unatafuta brothers na sisters ambao wanafanya vizuri kwenye game. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikubali kukushika mkono na kuonyesha njia kwenye industry kwa hivi tunapita hivi na hivi na hivi. How comes Black Queen ndo unasema umekuwa ukimlisha muda wote?
Na ndio hiyo nasema mazoea. Unajua mtu akishakaa karibu na wewe anakuzoea. Kwa hiyo uzuri yeye mwenyewe anajua kwamba nimeplay part gani katika ku make sure anakula kila siku, anapata mahitaji yake. So that's why siwezi kumuongelea pia mtu ambaye amefail ana depression. Siwezi nikamuongelea. Na nadhani akiongea tena mimi sichekeshi. Yeah.
Binafsi yangu sijui kama hizi quarrels na maneno ya Sipendi kuona vikiwa vinaendelea.
Let's keep that one.
Though ningekuuliza pia kuhusiana na Unju.
Hapana, hapana, hapana.
Nikuulize. Okay. Brothers wakiwa wanaona vyovyote ambavyo vinaendelea kwenye game, huwa wanakuambia nini, Black Queen?
Mimi kama una cha kunisaidia kwenye maisha yangu usinishauri chochote. Niache. Kama unaona nakuboa niache. Kama huoni nakuboa tuko sawa, twende pamoja. Yeah.
Kuna jambo ambalo umelifanya kwenye game afu ukalijutia ukasema like da, kweli nimefanya kimepokelewa na nimekaza huku nje, lakini binafsi yangu bana hapa nimechamba kazi.
Kuumia.
Yeah, kwamba kuna kitu ulikifanya watu wakakipokea either in good way au bad way, lakini wewe binafsi yako ulikaa ndani ukasema like da, kiukweli hapa nimezingua.
Nadhani labda kuposti hiyo mambo ya ujauzito. Yeah, hiyo kwa sababu ya depression. Lakini vinginevyo hakuna ninachojutia.
Ulikuwa na ujauzito kweli, Black Queen?
Kasome posti, jieleza.
Unajua kuna watu hawawezi kuaccess na kuuliza zaidi kwa sababu ya watu wanaotazama show sasa hivi.
Ile pale unajua mimi sio mtu wa kiki. Yeah, kwa hiyo nilipoposti vile watu wengi wakawa wanajua ni attention, but that's not attention kwa sababu kianga yake kipimo ni cha kwangu. Na ushahidi kwa sababu nimeposti tu. Nikapata msaada wa hapo hapo wa mwongozo wa mashirika kwamba njoo ufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, jana tumefanya hivyo. Yeah, mpaka msanii mwenyewe katafutwa, vitu viko sawa. Kwa hiyo hiyo ndo najutia kwa sababu nimepata msaada wa haraka. Mimi nitegemea kuna ugumu kutokana na situation ilivyokuwepo, ilivyokuwa kubwa.
So unaweza kuniambia umejutia kutokujua kwamba ulitakiwa ufuate hatua gani before kwenda kwenye social network. Ni ujauzito wa msanii mkubwa kabisa.
Sana.
Nani?
Tushaongea.
Mpo kwenye mahusiano au mlikuwa tu kwenye mahusiano?
Tulikuwa kwenye mahusiano.
Sasa hivi mpo bado?
Kutokana na hiyo mimba akakimbia. Akakimbia mtoto.
Mtoto yupo?
Watu wataona bro. Naona aibu.
Yeah, usione aibu. You have to be proud of it. Haukukosea.
For real, for real.
Wangeona aibu waliokutangulia usingekuwepo Black Queen. Imekufundisha nini hizo scenario zote ambazo zimekutokea za ujauzito na maisha ya muziki? Imekufundisha nini ambacho wazazi hawakufundisha? Shule pia umeishia elimu ya chini sana pia, lakini haikukufundisha nini ambacho muziki, tasnia ya maisha amekufunza?
Jiamini wewe peke yako. Yeah, watu ni waongo. Alafu pia usimwamini mwanaume aliyeoa na usimwamini mwanamke aliyeolewa.
Kwa nini?
Unajua watu wanakuja wengi kwenye maisha kwa sababu ukija kuangalia mimi sasa hivi watu wengi sana wanakuja. Sijui mwema sijui mbaya. So mtu anavyokuja kwamba kwenye lengo la kugusa maisha yako afu unakuwa open. Inakukosti.
Inaweza ikakupoteza Da, noma.
sana.
Black Queen. Since tunahisi kama unaweza ukawa ni mama mtarajiwa kulingana na hizi story ambazo unaniambia, Black Queen anajiandaa kuwa mama wa namna gani? Iwe ni leo au next time, anajiandaa kuwa mama wa namna gani?
Mwache mtoto afanye anachoamua. Yeye akishakula akakua atafanya maamuzi yake mwenyewe. Kikubwa ni Mungu tu ndo awe mbele. Ya vingine waga vinatokea.
Sure. Nishai kusikia story ya maisha yako kutoka ulikotoka kwenye swala la familia. Ushaongea kwamba umetoka kwenye familia ambayo hauna ile peace. Usiku ukiwa mdogo wa miaka midogo unatakiwa kutoka nyumbani kwa sababu faza anaweza akawabonda wote, kwa inabidi ukalale polisi ili uwe safe usiku, mtoto wa mdogo kama hivyo. Ni kwa namna gani utamani hiyo kitu ije kutokea kwenye maisha yako au kwa binti au kijana mwingine mdogo?
Kwanza mimi ndoto yangu nilivyokuwa naishi au maisha kwamba usiku silali, shuleni nachekwa kwa sababu nilikuwa kachafu sana. Nilikuwaga na ndoto ya kuwa na kwangu. Nipate, yani niwe na uwezo wa kulala kwangu ndani. Hiyo ndio kwa ndoto yangu. Mimi sikuwahi kuwa na ndoto ya kuja kuwa tajiri. Yaani wewe tuna uwezo wa kuishi yani ndani kwangu niweze kulala tu. Nilikuwa na utamani sana usingizi. Kwa hiyo wakati nafanya vitu nimejikuta napitia maisha magumu sana. Yeah, kwa hiyo mpaka ndo maana mimi kwenye engo ya hip hop watu wengi wanaonaga na kwa mkali sana kwa sababu umenibadilishia maisha kwa 100%. Sijawahi kufikiria si kutoka nje ya Tanzania, sijawahi kufikiria mimi kitu kama hivyo, lakini sasa hivi inatokea, sishangai, sishtuki kwa sababu ya hip hop. Nimekutanisha na watu ambao ilikuwa ndoto yangu mimi. Unaona yani kuna watu ambao wa heshima naongea nao sasa hivi kama marafiki zangu kwa sababu ya hip hop. Kwa namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Hongera Black Queen. Na mi kila siku huwa nakwambia moja kati ya watu ambao tunatakiwa tujivunie, huwa naisema pia hata nisipokuambia. Otherwise kama utakutana na posti zangu nikiwa nazungumza kuhusiana na wewe, ni moja kati ya mtu ambaye tunahitaji kukutunza. Tunakutunza sahihi au bado watu hawajakubali?
Kwa sasa hivi kwa kweli naona vitu viko sawa kwa sababu ukija kuangalia game ya watoto wa kike kwenye upande wa hip hop ilikuwa kama imeshakufa.
Yeah. Watu wanalea.
Yeah, kwa hiyo lakini baada ya mimi kuja unaona sasa hivi unasikia watu wengi. Nimekuwa chachu kwa mabinti wengi sana wananicheki bana tunataka tufanye hivi, kwa unawaelekeza na sasa hivi unawaona. Nadhani wasichana wanachana unaona wengi wako pale.
Noma kabisa.
Wadogo zangu umeona sijui kina Miss Rapper kwa mkoani tunawasiliana, sio kina Commander Rich, lakini tumeweza kwamba jamani tufanyeni kazi na kuwa hivi. Sasa hivi unaweza kuona wanafanya mambo yao. Kwa najivunia mimi naweza nikafanya challenge ambazo kwa kifupi najivunia sana mimi kwa kifupi. Yeah. Kwa toka nije mimi naona utofauti mkubwa kwenye game. Sasa hivi unaweza ukaona trend namba 1 kwenye hip hop, yani usipomtaja Black Queen basi hujaiongelea sasa hivi hip hop. Kwa najivunia mimi sana. Yeah.
For sure. Hongera. Nimekusikia ukisema kwamba wanao wakazia Gen Zs like madogo wanakiuka misingi na vitu kama hivyo. Ni story ambazo umeshazipiga sehemu nyingi sana na ikaonekana kama anachokiwaza Black Queen is like hiyo misingi wanayoisema haiendani na generation hii. Nilikuelewa sawa?
Kwa kifupi mimi nilikuwa nataka mambo ya misingi yafe. Yafe tu, ya tufanye kazi tupige hela. Umeona bwana, watu waachane na mambo ya misingi, hayana hela.
Vipi kama tukiendelea na misingi na tukatengeneza strategy za kupiga hela?
Hiyo haiwezekani. Misingi migumu, misingi inabana kinoma. Kuna mtu alikuwa mfuata misingi kama mimi? Yeah, kwa hiyo misingi yani hainaga faida yoyote.
Ulikuwa kavu?
Kikubwa ufanye Sasa hivi sio hata mtoto at least hata ngozi unaona nyeupe nyeupe kidogo.
Black Queen anakaa hivi, Black Queen anakaa hivi.
Na kwa hiyo watu tukubali generation ina change bwana, si ma Gen Z. Mimi nimewambia watu nimezaliwa mwaka gani bwana, futa kuniambia eti nifuate misingi, misingi ipi? Mimi najenga, nyie kaeni wenyewe misingi yenu bwana.
Tupo kwenye renta, tunapaua.
Tupo kwenye renta bwana, sisi tunapaua kwa na misingi yao. Black Queen anakuja kwenye game ana miaka 2, usikia aibu, mtoto mdogo ana gari. Anafanya mambo kibao, anaishi apartment ya gharama. Wewe umekaa kwenye game miaka yote unaendelea tu kuchana, utachana sana. Wacha wachane sana. Sisi tutafanya biashara. Mimi naambia hivyo kila siku.
Tunafanya biashara sana. Of course unachokisema alikizungumza pia Stamina. Like tunachokihitaji sasa hivi ni kuona numbers. Tunahitaji kuona numbers zinasoma kwenye kazi na zinasoma numbers mfukoni.
Hilo tu.
That's good. Black Queen, ndoto zetu ni kuwa nani kwenye hii rap game?
Nadhani zishatimia. Zishatimia. Nani sasa hivi? Nani? Wewe ongea tu nani? Kwa sababu mimi ni ndoto yangu ilikuwa niwe namba 1, sasa hivi ni ndo namba 1 sasa ishakuwa.
Sure.
Yeah, haipingiki na iko wazi. Wanabisha waseme tuongee project.
Miaka 30 ya Bongo Flava ya mablaza, nani amewekwa new generation wa kurapu? Black Queen.
Black Queen.
Project zozote kubwa, ma business time na Mheshimiwa Sugu, sio kina nani nani kawekwa pale wa kike. Ongea. Umeona bwana, kwa hiyo nadhani ishakuwa namba moja project zote kubwa, sababu sisi tunaongelea kwenye engo ya kazi, hatuongei kwenye engo ya kuongea wala mdomo wala nini. Kwa hii generation ishashika, tumemaliza.
Da, unyama.
Yeah.
Hongera.
Thank you.
Tunajivunia wewe. Atujivunie. Yeah, that's good. Yeah. Kiponzo umepiga makofi. Unyama. Black Queen, kwa kumaliza kwenye haya yote ambayo tumeyaongea, imeonekana kama Black Queen ana overconfidence. Anajiamini kupitiliza. Kujiamini is good na that's hip hop, lakini anajiamini kupitiliza.
Hapana. Nadhani mimi ni miongoni mwa wasanii wenye discipline ya hali ya juu, wanaonijua wanajua. Wanasema hivyo kwa sababu hawatakagi niongea ambavyo hawataki kuvisikia. Kwa hiyo mimi sina confidence hiyo. Kila binadamu lazima awe na chembe chembe za hofu. Ukiona una hiyo, yani hiyo wanaongea hivyo wanataka kunipa mimi umungu na utukufu. Yeah, kwa sababu usema overconfidence, yani hakuna mtu ambaye ana overconfidence afu anaweza aka maintain. Kwa nini nakaa kila siku kwenye maproject? Kwa nini kila siku kazi zinatoka? Kwa sababu na discipline ya kazi yangu. That's why unaweza ukaona kazi zinavyotoka, ukubwa wa kazi zenyewe ni kwa sababu ya discipline.
Discipline is key. Ikipita miaka 5 haujihisi unaweza ukajutia baadhi ya vitu ambavyo umewahi viongea kwenye media kwa sababu vinaishi?
Sijuti kwa sababu leo ndo kesho ambao mimi niliogopa jana. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea, ndo maana tattoo zangu zote hizi hapa zimeandika kwamba everything happen for a reason, whether good or bad. Discipline nimekuandikia hapa. Kwa hiyo yani una mwili wangu mimi ndo naakisi ambao maisha yangu halisi, siigizi, si fake, ndo mimi, na nikiongea sijuti kwa sababu nimeongea mimi. That is me. Yeah.
Hongera Black Queen.
Thank you.
Kama kutoka na miaka 30 baada ya miaka hii, namaanisha kutoka leo miaka 30 ijayo, huenda ukawa ni moja kati ya watu wenye miaka 30 matamasha hayo. Mimi ndakuaga kibabu enzi hizo. Nitakuwa nimeshika mic nakaribisha wakongwe wenzangu, mamodo kibao hapo atakuwa bibi na mama na baba. Au sio? FRX hawa ni models, sura nyingi utakuwa unaziona kwenye videos. Mnaweza mkafanya kazi, wako very comfortable, au sio?
Kabisa, sawa,
Una project nyingi ndio maana na kuunganisha nao. Wewe ni mtu wa back to back.
Tunamaliza, yeah.
Malizana nao, hawana baya.
Sawa, sawa.
Unyama Black Queen, tumezungumza mengi. Of course ilikuwa ni kukuhusu wewe. Na kikubwa kilichokuleta ni video ambayo umeiachia leo na ngoma mpya ya Umerogwa. Umelogwa, umerogwa.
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 Yeah.
Huko tunaongelea nini na unaweza kutuambia kuhusiana na project ili tumalizane hapa?
Nadhani hiyo ni usaliti. Nimegusa kwenye engo ya usaliti ambao unaweza ukamwamini mtu, either ni rafiki, ndugu, jamaa, mpenzi, afa anakuja kusaliti, ambapo kwa sababu ambao pia unaona kabisa inasovika wherever, lakini wewe utaumia kwenye engo gani? Utaumia kwenye engo ambao mbona mtu nilimwamini, mbona kama sio yeye yule wa mwanzo. Kwa kumaanisha people they are fake outside, bro. Kwa hiyo kikubwa usaliti upo. So mi naungana na watu wote ambao wanapitia kipindi kigumu sasa hivi, kwa sababu ndio kipindi ambacho nilikuwa nakipitia mimi. So nikaamua nikiwasilishe. Yeah. So Umerogwa ni bonge la video na audio ipo kwenye digital platform zote. Na nadhani mengi yanakuja baada ya hapo. So sasa hivi acha tudeal kwanza na Umerogwa kwanza, then vitu vingine vitaendelea.
Unyama sana Black Queen, moja kati ya wasanii wakali. Ukisikiliza na kuitazama Umerogwa ni ngoma kali, lyrical, melody, amefanya melodic sound na vitu kama hivyo, lakini pia ukiangalia video noma kabisa pale, yupo kwenye gari fulani hivi, plate number A sijui.
Ya kwangu hiyo bwana, Gari yangu bwana, eti video fulani.
Ya kwako? Hongera sana. Hata ile suti ya kwako.
Kila kitu changu na kamera pia ilo shuti yangu.
Hongera sana.
So I'm proud of hip hop, bro.
Hongera sana. So Black Queen, asante sana kwa kuja Ujanjani.
Thanks so much pia kwa kuwa na mimi kila siku. Support yenu naiona since day one mpaka leo.